Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa 11 Novemba nchini Angola ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Primeiro de Agosto dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Sasa Simba wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, wewe kama ni mdau wa klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya siku ya leo, kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania wakiwa ugenini kwa kupata ushindi wa magoli 3-1. E bwana, Simba wanacheza kabumbu safi, wanaita wenyewe Barcelona ya Bongo ama Simba ndo Simbalona, yani Barcelona ya Bongo, ambapo Simba wameweza kucheza mchezo mzuri siku ya leo wakiwa Angola. Ifahamike katika dakika ya 8 kupitia kwa Clatous Chama Mwamba Lusaka akipokea pasi safi kutoka kwa Magic Augustine Okrah akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kuongoza, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa katika kipindi cha pili dakika 63 kupitia kwa Israel Patrick Mwenda akipokea pasi safi, pasi murua kutoka kwa Sadio Kanouté, naye akaweza kupiga mkwaju safi na kuandika bao lake la kwanza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Simba Sports Club Israel Mwenda. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa na mchezaji ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka Simba, Moses Phiri. Moses Phiri apoi kimataifa, mchezo wake wa pili, mchezo wake wa tatu akiwa na magoli 4, na Simba Sports Club wakaweza kupachika bao la tatu dakika 76 kupitia kwa Moses Phiri akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka na akaweza kuwafinya mabeki na golikipa. Lakini bao la kufutia machozi la Primeiro de Agosto limefungwa na Dago dakika 78 kwa mkwaju wa penalti mara baada ya Kennedy Juma kudaka mpira ndani ya boksi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kutakata na kucheza kabumbu safi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto. Na sasa Simba watarejea nchini Tanzania na ndege yao binafsi kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Primeiro de Agosto. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile ameweza kuchambua mchezo huu kwa undani zaidi. George Ambangile anasemaje? Aya yake ya kwanza anasema hivi: Simba Sports Club wamecheza mechi hii, utafikiri vile mechi ya mkondo wa kwanza ilishachezwa Tanzania na wamepoteza. Walianza vizuri kwa kumiliki mchezo na kufunga goli muhimu la ugenini, na kipindi cha pili wakafunga duka lao na kucheza kwenye counter attack. Hii ni professional performance. Simba wakiwa na mpira walikuwa na shape ya 4-2-3-1, Mzamiru na Kanouté kwenye kiungo, wakati Chama kwenye namba 10 kukamilisha mstari wa viungo watatu washambuliaji nyuma ya Phiri, huku bila mpira wanabadilika na kuwa 4-2-3-1 kwenda 4-4-2, Chama na Phiri wakibaki juu dhidi ya mabeki wawili wakati De Agosto, na hapo ndipo shida ya De Agosto ilipoanzia. Kwa nini? Ukikutana na timu inayozuia kwa 4-4-2, maana yake wewe ni lazima uanze kufanya build up na wachezaji watatu nyuma ya kiungo mzuiaji mmoja anakuwa nyuma ya Chama na Phiri kutengeneza pembe tatu, na fullbacks wote wanatakiwa kuwa mstari mmoja na kiungo mzuiaji hadi hapo ndipo inakuwa rahisi kutoka nyuma na kufika kwenye kiungo na kulazimisha wapinzani Simba kubaki chini zaidi. Movement za Chama JR ziliwaliza sana De Agosto, maana Chama hakuwa tu namba 10 wa kucheza eneo, bali alikuwa anafanya rotation na Okrah na Kibu. Dhumuni lake kubwa ni kutafuta space kila akipokea mpira, na ndiyo mashambulizi mengi Simba yalipitia kwa Chama JR. Pongezi Mgunda, kipindi cha pili akiwa mbele kwa goli moja alifanya mabadiliko ya kimbinu sahihi kabisa kutoka 4-2-3-1 na kwenda 3-4-2, 3-4-3 baada ya kuingia kwa Kennedy Juma kuungana na Inonga Onyango. Maana yake bila mpira walikuwa 5-2-3 mpaka muda mwingine 5-4-1, na hapo ndipo De Agosto walipata tabu sana.
kuwafunga Simba Sports Club. E bwana, akaendelea kusema hivi, note hana sana rangi uwanjani lakini atakupa energy nzuri katikati ya uwanja Mzamiru huyu. Ya pili, kasi ya Okra ikianza kukimbia zaidi ndani ya penalty box la timu pinzani atavuna penalti nyingi sana. De Agosto wana wachezaji wengi ambao wapo comfortable na mpira mguuni, technical player, lakini wanakosa kasi, nguvu na maarifa. Namba 4, Chama Chama Chama, he's so good, akamwekea kimoji cha moto. Namba 5, Mgunda anaelekea kufunga mlango wa makocha wazao kuaminiwa tena kwenye vilabu vikubwa Tanzania. Full time De Agosto 1 Simba Sports Club 3. E bwana, huyo ni mchambuzi wa soka George Ambangile akiuchambua mchezo huu kwa undani zaidi. Nawe kama ni mdau, nini maoni yako, ni mtazamo, ndani la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.